Samia Suluhu Hassan, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ni miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan madarakani. Miaka miwili ya mafanikio na mwelekeo thabiti. Miaka miwili ya kutekeleza na bado kazi inaendelea. Si miundombinu tu bali nishati na madini. Si uchukuzi tu bali uvuvi, ufugaji na utalii. Si diplomasia, viwanda na uwekezaji tu bali kote anatenda kwa weledi. Makala hii inaangazia machache tu kati ya mambo lukuki aliyoyafanya ndani ya miaka miwili.
Mama, mama, unyota yaja iko wazi, umetufaa, thamani yako hakuna siyejua. Mama, wewe ni taa, njia tunazionana, unatupenda na tunajua. Mama Samia, mama yetu, tunakupenda, Tanzania inakupenda.
Kwa kweli katika miaka miwili hii, wanangu wa Wizara ya Maji, mmenifanyia kazi nzuri sana.
Katika kipindi cha miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita, upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama vijijini umeongezeka kutoka wastani wa asilimia 70.1 mwaka 2021 hadi asilimia 74.5 mwezi Februari 2023. Pia upatikanaji wa huduma ya maji kwa upande wa mijini umeongezeka kutoka wastani wa asilimia 84 mwaka 2021 hadi wastani wa asilimia 86.5 mwezi Februari 2023. Katika kipindi hicho, jumla ya miradi 1197 ya usambazaji maji imekamilika na kutoa huduma kwa wananchi waishio katika vijiji 2056 nchini, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 400 zimetumika kugharamia miradi hiyo. Kukamilika kwa miradi hiyo kunafikisha jumla ya vijiji 9144 vyenye huduma ya maji nchini na kupiga hatua kubwa ya kumtua mama ndoo kichwani.
Mimi namshukuru Rais wetu huyu Mama Samia Hassan Suluhu, ametusaidia kiwango kikubwa sana, kwa sababu huku nyuma toka mwaka 94 95 tulikuwa na shida kubwa sana ya maji, mpaka kufikia 2000 bado tulikuwa na shida, lakini hivi ambapo ameingia sasa hivi ameboresha miundombinu mpaka mimi Kibondo ninaishangaa, nimeisahau kama ndiyo Kibondo ya sasa. Yaani imebadilika mabadiliko makubwa. Nikiangalia intake zetu zinavyojengwa mpaka sasa, jinsi maji yanavyotiririka mitaani, lakini nimeona mambo makubwa ambayo yametokea kwa kipindi kifupi hiki cha miaka miwili ya huyu mama.
Sekta ya uvuvi hapa nchini inakuwa kwa wastani wa asilimia 1.6 na kuchangia wastani wa asilimia 1.9 ya pato la taifa na hivyo kuwezesha ustawi wa wananchi na kukuza uchumi. Katika mwaka 2021-2022, sekta ilitoa ajira za moja kwa moja kwa wavuvi 194,804 na wakuzaji viumbe maji 31,998. Aidha, takriban wananchi milioni 4.5 kila mwaka wananufaika na ajira katika minyororo ya thamani ya uvuvi na ukuzaji viumbe maji. Serikali ya Rais Samia inatekeleza miradi kadhaa kuongeza uzalishaji na mchango wa sekta ya uvuvi nchini kama ifuatavyo. Ujenzi wa bandari ya uvuvi Kilwa Masoko. Serikali imeamua kujenga bandari ya uvuvi katika eneo hilo kwa gharama ya shilingi bilioni 282. Ujenzi umeanza mwaka 2022 na unatarajiwa kukamilika mwaka 2024.
Serikali ya Rais Samia inatekeleza mradi wa nufaika na uvuvi na ukuzaji viumbe maji, ambapo takriban shilingi bilioni 30 zinatarajiwa kutolewa kama mikopo yenye masharti nafuu isiyo na riba. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka dhamira madhubuti ya kukiinua kilimo kwa kuwainua wakulima wa Tanzania. Dhamira hii imeonyeshwa kwa vitendo kwa kuongeza bajeti ya kilimo kwa takriban mara 4 kutoka shilingi bilioni 254 hadi karibu shilingi trilioni 1. Moja ya maeneo yaliyokuwa na kilio kikubwa kwa wakulima ni upatikanaji wa pembejeo za kilimo, hasa mbolea. Serikali imetenga shilingi bilioni 150 katika eneo hili na wakulima leo wanamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwawezesha kupata mbolea kwa nusu ya bei walionunulia mwaka jana. Hadi kufikia Februari 2023, zaidi ya tani 268,000 za mbolea zenye thamani ya shilingi bilioni 634.5 zimenunuliwa na wakulima kwa bei ya ruzuku, ikilinganishwa na tani 173,957 ambazo zilinunuliwa katika kipindi cha mwezi Julai hadi Februari 2021. Mamlaka ya usimamizi wa bandari katika kipindi cha miaka miwili ya Rais Samia, ongezeko la shehena iliyohudumiwa bandarini ni kutoka tani milioni 18.76 mwaka 2021 hadi tani milioni 22.89 iliyohudumiwa mwaka 2022, ikiwa ni sawa na asilimia 22. Aidha, mamlaka imeweza kushuhudia ongezeko la shehena iendayo nchi jirani iliyohudumiwa katika bandari za Tanzania kutoka tani milioni 6.38 zilizohudumiwa mwaka 2021 hadi tani milioni 8.46 zilizohudumiwa mwaka 2022, ikiwa ni ongezeko la asilimia 33. Katika kipindi cha miaka miwili ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, shirika la reli Tanzania limeendelea na ujenzi wa reli ya kisasa. Kipande cha Dar es Salaam Morogoro, ujenzi wake umefikia asilimia 97.91. Kipande cha pili Morogoro Makutupora, ujenzi umefikia asilimia 92.23. Ujenzi wa kipande cha Makutupora Tabora umefikia asilimia 4.59. Ujenzi wa kipande cha Tabora Isaka umefikia asilimia 0.66 na kipande cha Isaka Mwanza ujenzi umefikia asilimia 25.75. Licha ya hivyo, chini ya uongozi wa Rais Samia, TRC imefanikiwa kusaini mikataba kwa ajili ya ununuzi wa vichwa viwili vya treni vya umeme na mabehewa ya abiria 30, ununuzi wa seti 10 za treni za kisasa za umeme, ununuzi wa vichwa viwili vya nishati ya umeme vilivyotumika na mabehewa 30 ya ghorofa, ununuzi wa mabehewa mapya 59 ya abiria ambapo mabehewa 14 tayari yamewasili nchini, ununuzi wa vichwa vya treni 17 vya umeme, ununuzi wa mabehewa 1430 ya mizigo yatakayotumika katika reli ya kisasa SGR, pamoja na mashine na mitambo 24 ya matengenezo ya njia ya SGR. Uimarishwaji wa huduma za afya katika kipindi cha miaka miwili ya Rais Samia umeendelea kwa kuandika historia ya aina yake kutokana na kufanya uwekezaji na mageuzi makubwa katika sekta ya afya tangu alipoingia madarakani. Huduma za afya ya uzazi wa mama na mtoto imeimarika maradufu. Upatikanaji wa vifaa tiba vya uchunguzi umeimarika zaidi kwa kununua mashine za kidigitali za X-ray 25, CT scan 30, MRI 5 na mashine za uchunguzi wa moyo 7 katika vituo vya kutolea huduma vyenye thamani ya shilingi bilioni 96. Hadi kufikia Disemba 2022,
CT scan 29, MRI 4, digital x-rays 95 na portable echocardiography 7 vilikuwa vimefika nchini na usimikaji unaendelea. Serikali ya Rais Samia pia imekamilisha ujenzi wa awamu ya kwanza wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Kusini Mtwara na huduma za rufaa katika mikoa mingine ya Songwe na Katavi kwa lengo la kusogeza huduma za rufaa karibu na wananchi, ambapo hospitali hizo zimeanza kutoa huduma. Hadi sasa jumla ya shilingi bilioni 22.5 zimetumika kufanya kazi hiyo. Ndani ya miaka miwili ya uongozi wake, Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa kiasi cha fedha cha zaidi ya shilingi bilioni 279 kwa ajili ya kugharamia miundombinu ya kutoa huduma za afya.
Hii hospitali ni kitu ambacho tunamshukuru Mungu na tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu. Mungu ampe maisha marefu na ampe hekima, zimzidishie hekima, kwamba watu wa Chato tulikuwa tunaugua, ukiugua lazima uende Bugando ama inashindikana sana mpaka Muhimbili, lakini Mungu bariki, angalia alivyotuenzi. Sasa hivi hospitali hii tuna hakika na tumeanza kutibiwa.
Serikali yetu ya awamu ya sita imetujengea majengo ya kisasa na watoa huduma pia tunatumia hiyo fursa kutoa huduma iliyo bora ili tusimwangushe mama.
Hivi karibuni Rais Samia aliridhia pendekezo la kutungwa kwa sheria ya bima ya afya kwa wote ambayo itatuwezesha wananchi wengi kuwa na uhakika wa matibabu kabla ya kuugua. Hatua hii pia inadhihirisha nia ya dhati ya Rais Samia ya kuhakikisha wananchi wote wanakuwa na afya njema, hali itakayosaidia ukuaji wa maendeleo ya nchi hasa ya kiuchumi. Rais Samia Suluhu Hassan anatimiza miaka miwili ya kuongoza nchi akiwa na mafanikio makubwa katika diplomasia ya uchumi. Hatua hiyo imewezesha kufunguliwa kwa milango ya taasisi kubwa za fedha duniani ikiwemo Benki ya Dunia, Shirika la Fedha la Kimataifa IMF, Benki ya Maendeleo ya Afrika, benki nyingine pamoja na nchi mbalimbali ambazo ni washirika wa maendeleo kumimina misaada na mikopo yenye masharti nafuu kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Mkopo usio na riba wa shilingi trilioni 1.3 uliotolewa na Shirika la Fedha la Kimataifa IMF kwa ajili ya kukabiliana na athari za Uviko 19 ni moja ya kielelezo cha kuaminiwa kwa Mheshimiwa Rais Samia na jumuiya ya kimataifa. Kupitia uwezeshaji huo, tumeshuhudia maendeleo makubwa katika sekta ya afya, ambapo fedha hizo zimetumika kujenga miundombinu vikiwemo vituo vya afya, ununuzi wa vifaa tiba, dawa na mambo mengine ambayo yameboresha kwa kiasi kikubwa huduma za afya kwa wananchi. Eneo jingine bayana ambalo fedha za Uviko 19 zimeonyesha mafanikio makubwa ni ujenzi wa miundombinu ya elimu ikiwemo madarasa 15,000, mabweni, kupunguza msongamano wa wanafunzi darasani, upatikanaji wa maji safi na salama katika maeneo mengi ya mijini na vijijini na kuboresha sekta ya utalii.
Marais wote wa Tanzania wameona kwa umuhimu sana kwamba sekta ya utalii ni sekta inayoleta mchango mkubwa sana na kuleta fedha nyingi sana za nje hapa ndani. Marais wengi waliona hivyo na walifanyia kazi. Ila Mheshimiwa Samia Suluhu ameinyokea moja kwa moja. Yaani amekuja akainyokea kabisa, akasema sasa kwa hali iliyokuwepo, nafikiri akaiona kwamba hii ni sekta yake ya kipaumbele.
Sekta ya utalii katika kipindi cha miaka miwili ya uongozi shupavu wa Rais Samia Suluhu Hassan imeendelea kupata mafanikio makubwa kutokana na ongezeko la idadi ya watalii. Sekta hii imeendelea kukua kwa kasi ikilinganishwa na nchi nyingine za ukanda wa Afrika Mashariki. Ukuaji huu umechangiwa kwa kiasi kikubwa na jitihada maksusi za Rais Samia za kuitangaza Tanzania kimataifa kupitia programu maalumu ya Tanzania The Royal Tour. Royal Tour imekuwa fursa ya kimkakati ya kuitambulisha Tanzania kimataifa, kuvutia uwekezaji nchini na kutangaza utalii, ambapo katika kipindi cha mwaka mmoja tu imefanikiwa kushawishi watalii, wawekezaji na mawakala wa utalii.
Tulipokuwa pale hasa Los Angeles pale hasa, New York, yes, ilikuwa a bit diplomatic kidogo, lakini Los Angeles ilikuwa ni full pale. Walikuja, tuliona wawekezaji wakubwa mno waliokuwa kwenye hii sekta. Kitu muhimu sana pale ni kwamba Mheshimiwa Rais kwenda mwenyewe kuonana na wale wawekezaji ambao wamewekeza sio tu Tanzania na maeneo mengi sana duniani. Kile kwetu ni kitu kikubwa mno kwa sababu kimewapa, wanasema kimewapa confidence wale wawekezaji kwamba mimi ambaye ni rais wa nchi nimekuja kwenu kuambia kwangu kuko salama, karibuni mwekeze. Kile kitu kimewapa watu confidence kubwa mno kwenye biashara, na wale watu ndio wana wageni wakubwa sana kwenye mikono yao. Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa sana kwetu kwenye sekta kwamba amekutana na wale big multinational investors ambao watakuja wengine tayari wako hapa, wengine watakuja kuwekeza, lakini wale sasa ndio watakaoleta vitu vingi hapa kwetu. Watakuja kuleta mitaji mikubwa na wataleta muhimu zaidi wageni.
Kutokana na juhudi hizo, takwimu zinaonyesha kuwa mwaka 2022 idadi ya watalii wa kimataifa waliotembelea nchini iliongezeka hadi kufikia watalii 1,454,920, sawa na ongezeko la asilimia 57.7, hii ikilinganishwa na watalii 922,692 walioingia nchini mwaka 2021. Aidha, mapato yatokanayo na watalii hao yameongezeka hadi kufikia dola za Marekani milioni 2,527,000 mwaka wa 2022, sawa na ongezeko la asilimia 93 ikilinganishwa na dola za Marekani milioni 1,310,000 mwaka 2021. Serikali imeendelea na jitihada mbalimbali za kurejesha sekta ya utalii katika hali ya kawaida kwa kushawishi mashirika mbalimbali ya ndege za kimataifa yaliyokuwa yamesitisha safari za kuja nchini yarejeshe safari hizo nchini Tanzania. Kwa kiasi cha kuridhisha, ndege mbalimbali za mashirika makubwa ya kimataifa zinapishana kwenye viwanja vyetu vya ndege nchini. Miaka miwili ya Rais Samia, mageuzi makubwa katika elimu ni dhahiri. Udahili wa wanafunzi wa elimu ya juu umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka. Mathalan, udahili wa wanafunzi uliongezeka kutoka wanafunzi 87,934 mwaka 2020-2021 hadi wanafunzi 106,620 mwaka 2021-2022 na mwaka 2022-2023 udahili umefikia wanafunzi 113,383. Mbali na ongezeko la udahili, pia kumekuwepo na ongezeko la fedha za mikopo ya elimu ya juu kutoka shilingi bilioni 464 katika mwaka wa fedha 2021-2022 hadi kufikia bilioni 654 mwaka 2022-2023. Lengo ni kuhakikisha kuwa wanafunzi wanaotoka katika familia za kipato cha chini wanapata elimu ya juu. Katika kuongeza fursa za mafunzo ya ufundi stadi, serikali imetumia kiasi cha shilingi bilioni 30.84 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi vya wilaya 25 kupitia mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 TCRP. Katika mwaka wa fedha 2022-2023, serikali imetenga shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kuendelea kuongeza fursa za upatikanaji wa mafunzo ya ufundi stadi kwa kuwezesha kuanza ujenzi wa vyuo 64 vya VETA ngazi ya wilaya katika wilaya ambazo hazina vyuo vya ngazi hiyo, pamoja na kuanza kwa ujenzi wa chuo cha VETA ngazi ya mkoa katika mkoa wa Songwe ambao hauna chuo katika ngazi hiyo. Serikali imejenga shule 232 za sekondari na shule za sekondari za wasichana za sayansi katika mikoa 10, ambapo lengo ni kujenga shule hizo katika kila mkoa ili kuongeza fursa za watoto wa kike kusoma sayansi karibu na mazingira yao. Ipo miradi mingi mikubwa ya ujenzi iliyoanza, inayoendelea na iliyokamilika ndani ya miaka miwili ya Rais Samia. Kwa uchache, ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi lenye urefu wa kilomita 3.2 umefikia asilimia 70. Daraja la Tanzanite lenye urefu wa kilomita 1.03 na barabara unganishi za kilomita 5.2 umekamilika. Miundombinu ya mabasi ya mwendokasi yani BRT awamu ya pili i mbioni kukamilika huku awamu ya tatu ikiwa imeanza. Daraja la Wami lenye urefu wa mita 513.5 na barabara unganishi ya kilomita 3.8 Limekamilika. Mradi wa kilomita 112.3 wa barabara ya mzunguko yani Ring Road unaendelea Dodoma. Barabara ya Tabora Koga Mpanda kilomita 342.9 imekamilika. Barabara ya Kabingo Kibondo Kasulu Manyovu kilomita 260.6 ujenzi unaendelea. Ujenzi wa meli ya MV Mwanza mradi umefikia asilimia 82. Ujenzi wa mradi wa kimkakati wa umeme wa maji wa Julius Nyerere yani JNHPP unaendelea ukiwa tayari umefikia zaidi ya asilimia 80. Awamu ya pili ya ujenzi wa majengo 28 kwenye mji wa serikali Dodoma unaendelea kwa kasi na mpaka sasa umefikia asilimia 60. Tangu aingie madarakani, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitangaza dhamira yake ya kuhakikisha anaimarisha uhuru wa vyombo vya habari pamoja na kutatua dukuduku ambazo wadau wa habari walikuwa nazo.
ambazo sisi kama wanahabari.
Mheshimiwa Rais anatembea kwenye ahadi yake kwa mafanikio makubwa. Alianza kwa kuyakabidhi leseni magazeti yote ambayo uchapishaji wake ulisitishwa, ambayo ni Tanzania Daima, Mawio, Mwanahalisi na Mseto. Akaanzisha mchakato wa mapitio ya sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016. Mswada wa marekebisho ya sheria hii umesomwa kwa mara ya kwanza katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni ndani ya miaka hii miwili amewezesha mfumo wa anwani za makazi kwa kila mwananchi ili kurahisisha huduma za kijamii pamoja na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Ni ndani ya miaka hii miwili Tanzania imekuwa nchi ya pili Afrika kwa usalama wa mtandao. Ni ndani ya miaka hii miwili amewezesha Tanzania ya kidijitali. Ni ndani ya miaka hii miwili amefikisha intaneti kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro.
Tunamshukuru Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ametupambania sana, haswa sisi wajasiriamali wa mambo ya utalii. Imetuonyesha matumaini makubwa sana.
Tumekuwa na wageni wengi na tukiona majirani zetu pia wa Kenya pia wamekuja, Australian, Indonesian. Kwa hiyo na maboresho haya pia ya Wi-Fi pia yatazidi kuongeza wageni pia, kwa kuwa pia tutakuwa tunatuma picha kwa urahisi na kutoa taarifa kwa urahisi pia.
Mama, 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 unyota yaja iko wazi, umetufaa, thamani yako hakuna siyejua. Mama, wewe ni taa, njia tunazionana, unatupenda na tunajua. Mama Samia, mama yetu, tunakupenda, Tanzania inakupenda. Kazi endelee, kazi endelee, kazi endelee, kazi endelee, kazi endelee, kazi endelee, kazi endelee. Mama, baba, tulianza tukafanya